Unaongea lugha ngapi?
Ah, mi naongea lugha nyingi, naongea lugha kama nne hivi. Naongea Kiswahili, naongea Kiarabu, naongea Kiingereza.
Uko fresh mzee. Ulijifunzia wapi hizo zote?
Shule. Yeah.
Daddy I'm coming, au sio?
Yeah, dada.
Nataka nikutajie hii sentence afu nibadilishie kwenda kwenye lugha ya Kiingereza. Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961.
Naenda nyumbani.
Ukiombwa lifti na traffic, vitu gani utaongea naye?
Nitamuuliza anapendaga chapati, kwa nini anaota kitambi?
Ikitokea upo kwenye mahusiano na msichana, bahati nzuri ukamhonga gari, afu siku mkaja kuachana, lile gari utamwacha sepe nalo ama utaenda kumpa kwa?
Nishaachia wasichana wengi tu magari.
Nataka uniambie tukio ambalo ushawahi kukutana nalo ambalo linahusu magari lolote lile.
Ilikuwa mimi na drive. Wakati na drive kuna mtu ana drive ambaye yeye ni lena naye pia. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nipo katika site yangu. Yeye alikuwa sijui ndo ka overtake mwenyewe katoka katika site yake, kaja katika site yangu.
2023 ndo hivi tunaimaliza kinamna hii hapa. Mimi swali langu ambalo napenda kukuuliza wewe hapo kila siku ni moja tu. Je, lile gari ambalo ulikuwa unatamani kulinunua ndani ya mwaka huu wa 2023 unaona dalili ya kuweza kulinunua? Mimi naitwa Halfan Ngozi, karibu sana kwenye Mkoko. Kazi yangu kubwa ni moja tu, kuweza kufahamisha wewe mambo mbalimbali kuhusiana na magari, lakini pia vile vile kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na magari ya master wako. And guess what, leo nipo na mmoja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri, of course, so mwingine bali ni Clam Vevo.
Mchumba huyo, mchumba huyo.
Chumba amekuja geto.
Sio mchumba, naitwa Kamvevo.
Brother, mambo vipi?
Safi nyama.
Unyama?
Good.
Unawaka kishenzi.
Ndo mitoko hiyo.
Mimi napokuwaga nataka kufanya interview na mtu, swali la kwanza ambalo napenda kumuuliza ni kuhusiana na fashion. Fashion gani ambayo ishawahi kutokea alafu wewe ukasema hii hapana? Yaani watu wakaishobokea sana lakini wakasema na
Fashion gani ishawahi kutokea alafu mimi nikasema hapana? Mimi bwana, fashion ambayo sikuizimikia ni ile ambayo nguo zinachanika huku chini yani. Inakuwa kama ina zipu fulani, ile sikuizimikia. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kuhusiana na gari lako. Technical, wewe huwaga unafanya service kila baada ya muda gani?
Mi kila mwezi ndio huwa nafanya service. Inapofika mwisho wa mwezi nafanya service. Yeah.
Kitu gani kwenye gari lako unaoweza kukitengeneza kikiharibika kwa bahati mbaya?
Kitu gani naweza kukitengeneza kikiharibika kwa bahati mbaya? Chochote natengeneza. Yeah.
Unaweza kurekebisha tairi?
Yeah, fresh. Mimi ni fundi pia. Yeah.
Ukimpa mtu lift kwenye gari lako, vitu gani ruksa kuvifanya, vitu gani hutaki avifanye?
Maswala sasa ya kuanza kunishikia usukani au mambo yanakuwa ni jambo. Unajua unaweza kumpakiza mtu kumbe kashaweuka na akili. Akaanza kushika usukani sasa. Wewe kunja huku. Ah, hiyo jau. Niliwahi kumpakiza rafiki yangu fulani hivi. Tukawa tunashuka mlima. Sasa wakati tunashuka ule mlima kuna gari ikawa inakuja. Sisi tuli overtake. Kwa akaanza kusema wewe unajua wewe kitambo hiyo ni wewe. Anashika usukani. Kwa hiyo ikawa kama tunapelekea kufa hivi. Kwa mtu kama wewe unamuona chenga wewe, simpandishi.
Nikikupa tuzo umpatie msichana ambaye wewe unaona ni mrembo zaidi Tanzania maarufu, utampatia nani?
Ni mama yangu mrembo sana. Ah, okay, msichana star. Basi hata nimtaje nani ubaya huo bwana. Ah, sijui nimtaje nani kiukweli. Wa sasa hivi ambaye yupo moto. Ah, sijui nimtaje nani kiukweli.
Unaongea lugha ngapi?
Nina?
Ongea lugha ngapi?
Ah, mimi naongea lugha nyingi, naongea lugha kama nne hivi. Naongea Kiswahili, naongea Kiarabu, naongea Kiingereza, naongea Kispanish. Kwa hiyo naongea lugha nyingi.
Uko fresh mzee. Ulijifunzia wapi hizo zote?
Shule. Yeah.
Daddy I'm coming, au sio?
Yeah, dada.
Nataka nikutajie hii sentence afu nibadilishie kwenda kwenye lugha ya Kiingereza.
Ah, mambo ndo sitaki. Ah, mambo ndo sitaki sasa.
Kidogo tu, ni nyepesi sana.
Hamna. Hao ni mambo ya ovyo.
Hivi una akili wewe? Unataka kufa?
Ikitokea upo kwenye mahusiano na msichana ukampenda, ikatokea bahati nzuri ukamhonga gari, afu siku mkaja kuachana, lile gari utamwacha sepe nalo ama utaenda kumpa kwa?
Namwacha nalo, nishaachia wasichana wengi tu magari mbona. Yeah. Namwacha nalo. Kwa sababu nilimpa kipindi cha mapenzi. Kwa hiyo acha tu mapenzi yameisha, namwachia tu. Yeah.
Tukisema tulikague gari lako sasa hivi tutalifananisha kama nini?
Nini?
Tukisema tulikague gari lako sasa hivi tutalifananisha kama nini? Kuna baadhi ya watu waga wanageuza magari yao kabati, wengine wanageuza magari yao sehemu ya kulala, wengine waga wanageuza magari yao guest pia. Wewe tutalikuta kama nini?
Mimi natembea na yani kama sijui niseme kabati kwa sababu lina nguo kwa ajili ya mambo ya location na nini. Kwa hiyo wanabadilisha badilisha sana. Kwa hiyo sana sana unakuta nguo nyingi. Yeah.
Nataka uniambie kuhusiana na gari lako. Kwa nini umeamua kuchagua Harrier na si gari lingine?
Mimi napenda gari fulani hivi zilizo juu juu kidogo, unajua? Kwa mfano hapa Harrier, na ndoto ni nadhani Mwenyezi Mungu akijalia mwaka kabla hujaisha au nibadilishe, nichukue lingine hivyo za juu. Nataka nichukue Range. Yeah.
Na unasema Range ni gari za kike, unaamini?
Wanaosema Range ni gari ya kike? Ka nani wanasema hivyo? Anateseka akiwa wapi? Atueleze. Yeah, nayo wakati anasema hivyo Range gari ya kike. Yeah.
Nataka uniambie kuhusiana na familia yako. Familia uliotoka wewe ilikuwa na uwezo, kipato chao ambacho walikuwa wanaingiza kwa mwezi, walikuwa na uwezo wa kununua gari?
Hatukuwa na kipato cha hivyo kikubwa hivyo, lakini tulikuwa na kipato kizuri kidogo sababu mimi dadi wangu alikuwa na gari pia.
Okay, nataka uniambie kuhusiana na comedian ambaye sasa hivi ni chipukizi, lakini wewe kwa kumtazama hivi unaona huyu jamaa baada ya muda fulani atakuja kuwa mmoja kati ya comedian mkubwa sana Tanzania.
Wapo wengi wakina Kipala, Juma Jicho, Mwakatobe, wengi sana wako.
Kwa sasa hivi nyimbo gani ambazo unapenda kuzisikiliza kwenye gari lako?
Napenda kusikiliza nyimbo ya Soul. Ya Soul. Inaitwa Lala. La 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 la, sui la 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 la, sui nitamuonga na lenji. Ya ndo kimsemo ya napenda sana. Mkubali sana yule sister.
Naturuhusu tuweze kulikagua gari lako kwa ndani?
Ndani huko kuna mambo ya hovyo. Ndani kuna mambo yangu ya hovyo kwa kweli. Ndani ni mambo ya hovyo. Watazamaji wanaweza kuziba macho.
Message gani nikikutumia WhatsApp huwezi kunijibu?
Oi, dogo. Aish. Kwanza hamna kitu sipendi maishani mwangu kama kuitwa dogo. Sijui nahisi kama nadharaulika nikiitwa dogo yani. Na ndio maana mimi sipendi kuita mtu dogo. Naita nikiita mtu kaka, bro, nini? Mjomba, tajiri, bosi hivyo.
Dream car lako wewe ni lipi?
Sijajua kudadeki. Kwa sababu mimi kila nikifikia gari fulani hata hiyo Range na usema nataka ninunue, bado nitakuwa siriziki. Unajua hivi vitu ukimiliki bwana kinakuwa hakikutoshi, unataka kingine zaidi ya kile. Kwa hiyo sijui nilipe kiukweli.
Nataka uniambie tukio ambalo ushawahi kukutana nalo ambalo linahusu magari lolote lile.
Tukio ambalo nimekutana nalo linahusu magari lipo moja hivi ni la hovyo sana kudadeki. Hiyo tukio bwana ilikuwa mimi na drive. Wakati na drive kuna mtu ana drive ambaye yeye ni lena naye pia. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nipo katika site yangu. Yeye alikuwa sijui ndo ka overtake mwenyewe katoka katika site yake, kaja katika site yangu. Nikawa mimi ikabidi sasa nipunguze mwendo, nikapunguza mwendo. Jamaa bado akawa anakuja kasi. Ikanibidi mimi nitoke pale niende huku kwingine, yani kwa upande mwingine, yani nikaenda ule upande ambapo na upande wake sio ulikuwa na gari, ulikuwa hamna gari, ni mwehu tu ana akili timamu. Kwa hiyo nikatoka nikaenda upande mwingine, ndo akapita kwenye basi wangu. Yani nilazimika kumkwepa. Kwa da. Yani alikuwa anakuja kabisa, huyu hapa ananigonga. Nikasema huyu jamaa huyu si ndo ni Lena, si ana akili vizuri. Nasema okay. Ndio changamoto za barabarani. Yeah.
Ukiombwa lift na traffic, vitu gani utaongea naye?
Nitamuuliza anapendaga chapati. Nitamuuliza anapendaga chapati, kwa nini anaota kitambi? Unajua ndio maswali yenyewe hayo.
Kwa traffic ana kita
Wengi si wana kitambi bwana, tunawajua matrafiki. Kwa nini una kitambi? Unapenda chapati? Ndio maswali ya kumuuliza. Yeah.
Bima kwako ni nini?
Bima ni kitu cha umuhimu sana kwangu kwa sababu inasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo masuala ya gari, tunajua gari inaweza ikaenda ukapata ajali. Hivyo. Kwa hiyo bima ni kitu ambacho nazingatia kinoma noma.
Nakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki zako chochote kile ambacho unataka kuambia.
Mimi naomba tu ni support, tupate support kutoka kwao kwa sababu sisi tunawategemea wao, kwa sababu bila ya wao hamna chochote kile ambacho kinaendelea. So wamesupport Big Boss, wamesupport Best Friend na wasupport mambo mengine na mengine yanayozidi kuja.
Asante sana kwa kuwa na sisi this week Maniga. Sikupingi mzazi wangu. Lakini swali langu lile vipi la kubadilisha sentence?
Lipi? Unaweza kulitoa?
La Kiingereza.
Unaweza kulitoa?
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961.
Naenda nyumbani.
Bana, huyu alikuwa ni Clam Vevo, mimi ndo Halfan Ngozi, nyuma ya kamera kama kawaida yupo Maganga. Mpaka wiki ijayo, wiki nyingine tena na kuahidi tutakuwa na mtu mwingine ambaye atakufurahisha, utafurahi, utaenjoy kinoma noma. Ni Halfan Ngozi na hii ni Steve Bongo Mkoko. Till next time. Bye.